Mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Mtwara Nape Nnauye amelazimika kutoa ufafanuzi wa kauli zake alizozitoa siku mbili zilizopita alipokuwa akizungumza katika mkutano na wapiga kura wake. Ufafanuzi wa Nape umejikita katika maeneo mawili ya uhusiano wake na Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na hoja ya fedha za ushuru wa korosho ghafi, akidai kauli zake katika masuala hayo zimepotoshwa na baadhi ya vyombo vya habari. Mohamed Mwaya kutoka Mtwara na taarifa zaidi.
Ambazo hazikueleweka vizuri na baadhi ya vyombo vya habari ni kuwa pamoja na msimamo na mapenzi yake ndani ya Chama cha Mapinduzi na msimamo juu ya kuwataka wakulima wa zao la korosho nchini kuipa muda serikali kutekeleza sheria mpya iliyopitishwa bungeni na kuachana na fikra za kuandamana katika kudai haki zao.
Sasa katika kuongeza uzito wa hoja yangu, nikawaambia siwezi kuhama CCM kwa sababu mimi na hisa CCM. Na hii ilikuwa ni katika kuwavunja moyo wale wapinzani ambao wananishawishi nihame CCM. Lakini bahati mbaya tafsiri iliyopewa neno hili ikanishtua kidogo. Nina heshima na kukipenda chama changu na misingi yake na viongozi wake. Kwa hiyo sikuwa na nia mbaya. Mtu yoyote ambaye amekulia humu ndani, ametoa, mimi nimetumia karibia nusu ya maisha yangu kama mtumishi wa CCM, lakini pia kama mwanachama wa CCM. Sasa maisha yangu ni dhamana tosha ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na lengo langu ilikuwa ni kuonyesha kwamba sina mpango wa kutoka leo wala kesho, na bado naamini kwamba hichi bado ni chama kizuri. Ndio maana nikatumia neno hisa.
Kuhusu zao la korosho, mbunge huyo wa Mtama anafafanua zaidi.
Sasa mimi kama kiongozi wa wananchi, lakini ambaye nilikuwa na dhamana hata ya kuijadili hoja hii ndani ya bunge, nilidhani na wajibu wa kuwaomba wapiga kura wangu watulie. Kwa hiyo nilienda kuwaomba na kuwashawishi kwamba fujo, maandamano, kelele sio jambo ambalo litatusaidia kwa sasa, kwa sababu tayari sheria imeshapitishwa na bunge, itasainiwa na itatekelezwa. Kwa hiyo ni kwenda kuwaomba wananchi waiunge mkono serikali, tufanye utekelezaji wa sheria ambayo imepitishwa na bunge. Baada ya mwaka mmoja tutakuwa na muda wa kutathmini. Msimu mmoja wa korosho utatupa kutathmini sheria imetusaidia, imefanyaje kazi au haikufanya kazi, tuiboresheje. Kwa hiyo hii ilikuwa message yangu.
Siku za hivi karibuni wakulima wa zao la korosho nchini wameshuhudia mabadiliko ya sheria ya ushuru wa usafirishaji wa korosho ghafi nje ya nchi, kimombo huitwa export levy, ambavyo ulizua mjadala mkubwa bungeni na wadau mbalimbali wa zao hilo, hofu kwamba huenda uwazi huo ukaliua zao la korosho, huku Nape Moses Nnauye akiwa kinara kupinga mswada huo wa serikali. Mohamed Mwaya, Azam News.